Ni siku nyingine tena ndani ya exclusive interview kupitia Manara TV. Jina langu mimi ni Yusuf Joel, kama ilivyo ada, kama ilivyokaa, mimi kazi yangu kusogezea mishindo ambayo ina madini ndani yake, na leo naripoti moja kwa moja kutokea mkoani Mara, Tarime. Tumefunga safari, guess what? Hii yote ni kuelekea tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2026. Hili sio tukio lingine tena, ni tukio la Mara Women Gala Award msimu wa tatu ambao linaenda kufanyika ndani ya mkoa huu wa Mara, na leo ninaye mratibu wa shughuli nzima ataenda kutuambia ni vitu gani hasa vipo katika msimu huu wa tatu, lakini pia msimu huu wa tatu na tofauti gani na misimu mingine iliyopita. Si mwingine hapa naye Madam Emy. Mambo vipi?
Safi kaka Yusufu. Karibu sana Tarime.
Uko vizuri? Asante sana. Wakati tumezoea zamani ukifika Tarime unasikia sasa ndo umeingia mkoa wa Mara. Yaani command hiyo.
Haipo sana. Wewe umekutana nayo leo?
Na mimi sijakutana naye leo.
Umekutana na kibao kimeandikwa?
Karibu Tarime.
Alafu umekutana nayo hapo.
Sasa hivi mmekuwa pole.
Karibu Tarime. Sisi ni wapole unajua eh.
Okay. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasikiaga zile hapana siku hizi. Sisi nitakugecha mle.
Hapana, sisi ni wakule wa analog. Hamna tena kugechana huko.
Okay, by the way umependeza.
Amani. Asante.
Congratulations. Ni tuzo hizi hizi au kuna kingine?
Asante kaka. Ni kuelekea msimu wa Mara Women Gala Awards Season 3.
Kuelekea msimu. Okay.
Yes.
So far kwa mtazamaji ambaye anatazama kwa hivi sasa tutamani kuifahamu ni nini hii hasa na imelenga kitu gani hasa?
Okay, asante sana kaka Yusufu.
Ndio.
Mara Women Gala Awards ni event ambayo imezaliwa na projects ambazo zinafanywa au tunazifanya sisi katika shirika letu la Health and Safe Delivery Baby Foundation, ambalo shirika hili mwanzilishi wake ni mimi mwenyewe Miliana Range kama ambavyo umenitambulisha.
Ndio. Ndio.
Kwa namna gani sasa nasema hivi? Kwa namna ya kwamba hii Mara Women Gala Awards imetokana na projects ambazo tunazianzisha sisi, zinaanzishwa na shirika la Health and Safe Delivery Baby Foundation ambalo kama nilivyosema awali tunafanya maternal health.
Yeah.
Tuna slogan inasema no life should be lost while giving a life.
Sasa.
Sasa sisi kama shirika la HSF tulikuwa tunatafuta tutapata vipi platform ya kukutanisha wanawake wengi wakati mmoja wa mkoa wa Mara, walau hata mara moja tu, kwa ajili tu ya ku raise awareness kwenye masuala mazima ya afya ya uzazi. Kama ambavyo unaelewa mwanamke kizazi kina mambo mengi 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 sana, na kila siku tunajifunza, kila kukicha tunajifunza.
Sure.
Yes, so katika kuwaza hivyo ndo tuka come up sasa kwamba kumbe tunaweza tukawa na kitu awards, tuna recognize wanawake wanaofanya vizuri katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya uchumi, sekta ya ujasiriamali, lakini pia na mambo ya entertainment, networking, alafu hapo hapo tuka raise hiyo awareness.
Sawa sawa.
Yes.
Na lengo lenu hasa lilikuwa ni lipi kama ambavyo umezungumza hapo awali? Malengo yenu ni yapi kama taasisi, lakini pia kupitia tuzo ambayo mmekuwa mkiratibu katika msimu huu wa tatu?
Okay. Malengo yetu makubwa ni kama nilivyosema kwamba ni kupata platform kubwa ya kukutanisha wanawake wa mkoa wa Mara kwa ajili ya ku raise hizi awareness ya namna nzuri ya kutunza kizazi, lakini pia kutambua kuna wanawake wanaofanya vizuri katika nyanja tofauti za kiuchumi, kibiashara, lakini za katika maendeleo ya jamii. Yes.
Okay. Sawa, tupo katika, tunaelekea, sio tupo, tunaelekea katika msimu wa tatu wa tuzo hii. Na nafahamu misimu miwili nyuma ilikuwa na mafanikio yake na changamoto zake. Natamani tu tuzungumzie kwa ufupi sana mafanikio yaliyopatikana katika misimu miwili iliyopita, na kwa msimu huu kitu gani hasa mnakitarajia?
Okay, asante. Mafanikio ya Mara Women Gala Awards season 1 na season 2. Tunaelekea season 3 sasa. Season 1 na season 2 naweza nikasema tumefanikiwa katika kwa sababu ndani ya Mara Women Gala Awards tumepata ilizaa projects nyingine ambayo hii project ni ya kutoa folic acid. Wakina mama watanielewa au wanawake wenzangu au wazazi wananielewa nini maana ya folic acid.
Tutumie lugha ya Kiswahili kwa Mtanzania ambaye yuko kwenye nchi ya Kenya huko aweze kuelewa.
Folic acid ni dawa ambazo zinatumiwa na mama ambaye anatarajia au anajiandaa kupata ujauzito, lakini pia mama ambaye tayari ni mjamzito.
Sawa sawa.
Yes, ni madini haya na ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwa mwanamke kuvipata.
Sure.
So tumefanikiwa kuanzisha hiyo project ya kutoa hizi folic acid bure katika vituo vya afya mbalimbali. Hii yote ni katika tu kuziunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu. Tumeona kuna vitu vikubwa sana amevifanya kwenye masuala ya afya ya mama na mtoto. Yes.
Okay.
So ni kuziunga tu juhudi zake na kufanya, yes, za serikali.
Za serikali. Sawa.
Yeah.
Katika msimu huu wa tatu, kitu gani hasa ambavyo washiriki wavitarajia ambavyo pengine katika msimu wa miwili iliyopita havikuwepo, lakini pia msimu huu vipo?
Okay, kaka Yusufu, mi naomba kwanza niongelee kwenye issue ya entertainment.
Burudani.
Kwenye burudani, niende direct kwenye burudani.
Okay.
Tukiongelea burudani bwana, msimu huu wa tatu tunaenda kuwa na A-list performer ambayo ni the African Princess Nandy.
Ndio. Okay. Ndio.
Tutakuwa naye. Lakini pia kwa wale gospel lovers tunaenda kuwa na malikia wa nyimbo za Injili Mama Rose Muhando, tutakuwa naye katika huu msimu. Lakini pia kitu cha tofauti sana, aina ya mgeni rasmi, guest of honor, tunaenda kuwa na Mrs. Lina Zongi. Why Mrs. Lina Zongi? Namba moja, unajua sisi binadamu tunajifunza kutokana au kutoka kwa waliofanikiwa.
Sure.
Sasa sisi wanawake tunatakiwa kujifunza kwa waliofanikiwa.
Okay.
Sasa Mama Lina Zongi ni mama ambaye amefanikiwa. Na amefanikiwa katika nyanja zipi? Kibiashara, katika mkoa wa Mara au kanda ya Ziwa, ukitaja wanawake waliofanikiwa kiuchumi, biashara, yes, nadhani Mama Zongi yuko namba 1 au namba 2, tukiwa rate kuanzia namba 1 au namba 3 hakosi yule mama. Yes, so
Ndio atakuwa mgeni rasmi siku ya tukio rasmi.
ndo atakuwa mgeni rasmi katika tukio la Mara Women Gala Awards season 3.
Okay, hapo sasa ni kwenye upande wa entertainment na mgeni rasmi.
Yes.
Any surprise so far? Watarajia au watazikuta?
Sasa watazikuta surprise. Naomba niwaambie ndugu wanao ambao tayari wameshanunua ticket, lakini wale ambao wanatarajia kununua ticket na ambao wanapanga kuhudhuria hili tukio la Mara Women Gala Awards season 3, kuna surprises nyingi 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 sana.
Yes.
Na labda tu kitu kimoja niwaambie kaka Yusufu, wanawake wa mkoa wa Mara na wanawake wote wa Tanzania ambao wangetamani kuhudhuria hili tukio na watakaohudhuria, hakikisha hii siku utakavyoingia usitoke kama ulivyoingia.
Sawa sawa.
Make sure you have something ambayo you will tell kwamba nilihudhuria Mara Women Gala Awards season 3 na nimetoka na hiki kitu, kwa sababu tunaenda kufanya networking, mambo ya ku raise awareness katika vitu mbalimbali.
Sawa sawa. Okay.
Tuna speakers wazuri wazuri sana.
Okay.
Yes.
Sasa turudi kwenye tuzo ambazo mtaenda kuzitoa katika hiyo siku, kama ambavyo inajisema Mara Women Gala Awards. Mara kadhaa tumekuwa tukisikia baadhi ya tuzo zikiwa na upendeleo wa aina fulani. Kwenye upande wenu nyinyi, vitu gani hasa ambavyo mnaviangalia ili kwamba kuona huyu mtu ana deserve kupata tuzo?
Okay, sasa labda niseme tu hivi, kitaa kinaongea. Huu ni msemo ambao watu tunautumia. Kitaa kinaongea, na ni kwa hakika kitaa kinaongea. Sisi namna ambavyo tunatumia, kwanza naomba niwatoe wasiwasi washiriki wote wa tuzo, lakini na wanawake wote wa mkoa wa Mara ambao wanafanya shughuli zao za kiuchumi katika mkoa wetu wa Mara.
Ndio.
Nataka tu niwatoe wasiwasi kwamba tuzo za Mara Women Gala Awards hazina upendeleo.
Sure.
Kwa sababu namba moja, namna ambavyo tunazipata hizi, tunapata hawa wanaopata hizi tuzo. Namba moja, tunatembea mtaani, tuna consult taasisi mbalimbali, serikali kama halmashauri, ngazi ya wilaya, hata ngazi ya mkoa, wanawake wanaofanya vizuri katika uchumi, katika nyanja mbalimbali, na tunawapata kwa sababu unafanya labda kwa mfano labda unatafuta Icon of Mara.
Sawa sawa.
Yes, unaenda wilaya ya Tarime, wilaya ya Rorya, unaenda wapi? Unakutana mwanamke huyu anatajwa anajirudia rudia. So hiyo ndo namna ambayo tunampata. Lakini kutajwa pia kitatu kukusemea haitoshi. Sisi pia tuna kigezo kimoja.
Sawa sawa.
Ndiyo amefanikiwa, amefanikiwa peke yake au amefanikiwa na jamii au nyuma kuna watu.
Au kuna watu nyuma. Ndio. Ndio.
So tunachokiangalia pia, huyu mama ndio amefanikiwa kiuchumi. Ni mpambanaji, lakini anaigusa vipi jamii? Kuanzia kwenye kujitolea kwenye kazi za jamii, lakini pia ameajiri vijana wangapi, watu wangapi wako nyuma yake katika haya mafanikio yake, amefanikiwa na akina nani?
Ndio.
Yes, yeah.
Na kunakuwa kuna vipengele kiasi gani vya hizo tuzo yani?
15 kwa mfano, nyuma tulikuwa na 10, lakini kuanzia msimu wa pili tumeongeza tukizingatia shughuli za kiuchumi zilizopo Mkoa wa Mara tuna uchimbaji.
Msimu wa pili.
Kwa hiyo kuna wanawake wanaofanya vizuri katika nyanja ya uchimbaji wapo, lakini tuna mgodi pia, mgodi mkubwa wa North Mara, Barrick North Mara, sababu Tanzania hii bwana, ukiongelea mining industry lazima uiseme North Mara.
Uchimbaji, yeah. North Mara.
Ukisema North Mara iko mkoa wa Mara.
Sawa.
So tuna wanawake ambao ni suppliers au ni contractors. Tuna wanawake pale wanafanya vizuri, wana kampuni kubwa, wameajiri watu wengi, wanarudisha kwa jamii. Wapo wanawake wa design hiyo. Tunatamani hata hawa wanawake hata ikiwezekana hata taifa, yani Watanzania wote wawatambue kupitia hizi tuzo za Mara Women Gala Awards. Lakini nataka nikwambie mkoa wa Mara tuna wanawake mahiri sana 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 na wanaofanya kazi sana.
Ni kwenye upande wa vipengele vya tuzo, lakini pia vipi kwa mtu ambaye anatamani kushiriki, kwa maana kwamba yupo ndani ya mkoa huu wa Mara, pengine yuko kwenye Nchabakenye, yuko kwa sijui wapi wapi, anatamani ashiriki. Lakini pia tuzo hii ya Mara Women Gala Awards ni ya mkoa wa Mara peke yake au mtu yote anaweza kashiriki kutoka mikoa mingine?
Asante kwa swali zuri, lakini natamani nipate nafasi ya kukuuliza swali hapo mbele, kama nafasi muda utaruhusu nitakuuliza swali.
Sawa, hamna shida. Kwa maana kwanza mwandishi anahojiwa.
Maana speaking of Nyanchabakenye. Okay, sasa nipende tu kusema kwamba kwanza haya mambo au kuandaa event kama hizi ni gharama.
Ndio.
Yes, speaking kama kumleta the African princess is not a joke, ni gharama.
Performer.
So ili kushiriki katika ili tukio kubwa la kihistoria kwa mkoa wetu wa Mara, tuna tickets.
Yeah, ndio. Ndio.
Tiketi zetu zina range kuanzia meza ya watu 10, 1,500,000 hela za Kitanzania, VVIP hawa tunaita.
Ndio. VVIP.
Yes, tuna Yes, asante sana.
Very, very important people. Wakina sisi hao.
Namna hiyo. Alafu tuna VIP tickets 100,000 kwa mtu mmoja, lakini pia tuna normal tickets 50,000.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia tukio letu lina dress code ya kibabe kabisa.
Okay.
Dress code yetu ni royal purple, royal purple with the any purple fascinator or hatinator. Lakini pia kwa wale wanawake ambao wangetamani kushiriki, ambao wako mbali labda na mkoa wa Mara au wako nje lakini wanatamani kushiriki kwa namna yoyote ile, tutatoa namba hapa ambao wanaweza kupiga simu anytime na wakapata hizi ticket.
Okay. No.
Ila kwa wale wakazi wa mkoa wa Mara, tiketi zetu zinapatikana katika vituo vifuatavyo.
Ndio.
Musoma mjini kuna Ana Beauty Saloon mtaa wa Kariakoo. Tuna Keti Saloon, Keti Beauty Saloon ipo mjini Musoma. Lakini pia tukija Tarime mjini tuna Moonlight Liquor Store. Tiketi zetu zinapatikana Tarime Bakery, zinapatikana Malaika Beauty Saloon, zinapatikana Rose Diamond Collection. Lakini pia Sirari tuna studio inapatikana hupo Mapojo Studio, ndio tiketi zetu zinapatikana hapo. Lakini tukirudi Nyamongo sasa, ambapo tukio letu litaenda kufanyika Nyamongo, tiketi zinapatikana Jackie Liquor Store, Mlimani. Tiketi zetu pia zinapatikana Mami's Underwear Makaranga, zinapatikana pia kwa Stage maarufu kama Stage Style. Lakini pia tiketi zetu zinapatikana kwa Agnesi I mean Mlimani pale.
Yeah.
Lakini pia Kerende, wakazi wa Kerende tiketi zinapatikana Selda Fashion.
Ndio.
Yes, tukija Serengeti tiketi zinapatikana kwa Hosiana. Yes, tiketi tunapatikana hapo. Lakini kwa wale ambao wako nje kabisa wanatamani wahudhurie, wanatamani kupata maelezo zaidi, maybe kuna sponsor huko, labda ni jirani yako huko unakotokea wapi Tanzania.
Ndio.
Sisi huku mkoa wa Mara tunapaita huko mnakoishi Tanzania.
Tanzania.
Yes, huko Tanzania kuna sponsor anatamani, kwa sababu tukio hili linatoa fursa za kibiashara, lakini pia tuzo zinatoa fursa za kiuchumi katika mkoa wetu wa Mara.
Sure.
Tunawakaribisha sana. Piga namba ifuatayo kwa ajili ya kujua utaratibu wa namna ya kuwa sponsor, lakini namna ya kuleta impact katika kufanya mambo ya masuala ya I mean women empowerment. Piga namba ifuatayo 0753 37 47 00. Nitarudia tena 0753 37 47 00.
Piga wakati wowote, utapata maelekezo mazuri kabisa ya namna ya kushiriki kama mshiriki wa kawaida, lakini kama sponsor nawakaribisha sana.
Na hiyo siku tukio litafanyikia wapi hapa katika mkoa huu wa Mara?
Tukio la Mara Women Gala Awards litafanyikia Nyamongo katika viwanja vya Ingwe Sekondari kuanzia saa 8 mchana. Wanawake wa mkoa wa Mara ni kuanzia saa 8 mchana katika viwanja vya Ingwe Sekondari Nyamongo. Tarehe 10 mwezi Mei. Nataka niseme kitu kimoja. Hii tarehe 10 mwezi Mei kwanza itakuwa ni siku ya Mother's Day. Kwa ni Mother, siku ya mama duniani. So napenda kutoa wito wangu hata kwa wewe ambao sio mwanamke, tukimaanisha wewe baba, wewe kaka, una mama, maana mama yako ni mwanamke.
Nitaka nikuulize hapo kwamba hiyo event hizo siku ya tuzo ni wanawake peke yake au hata wanaume kupata nafasi na wanaruhusiwa kuja?
Wanaume. Sasa tukio inaitwa Mara Women Gala Awards, lakini tunawashukuru kwa sababu alipo mama baba akosi. Kwa hiyo tunawakaribisha, tutafurahi sana kuwa na nyinyi.
Ndio. Sawa, wito wako ni upi sasa kwa Watanzania kuelekea tarehe 10, hiyo siku ya tuzo adhimu kabisa katika mkoa wa Mara?
Mimi nataka tu nirudie kaka Yusufu ya kwamba mwanamke yoyote wa mkoa wa Mara, ndani ya mkoa wa Mara lakini na nje ya mkoa wa Mara, asipange kukosa hili tukio kwa sababu ni tukio ambalo ni zuri, lakini nataka tu ni insist hiki kitu kwamba wewe ambao unajiandaa kufika na wewe ambaye tayari una tiketi yako, hakikisha unapokuja tarehe 10 mwezi Mei pale katika viwanja vya Ingwe Sekondari Nyamongo, usiondoke wala usirudi nyumbani kama ulivyoingia. Hakikisha unatoka ukiwa mpya, yani ukiwa na kitu ambacho kitakusogeza, yani kitakufanya utoke step moja kwenda step nyingine. Tumesema tunajifunza kutoka kwa waliofanikiwa. Yes, kwa hiyo lakini pia nipende kutoa wito, karibuni sana, ni tukio ambalo litakuwa zuri la kihistoria. Karibuni sana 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 sana.
Na swali litakuwa la mwisho alafu zetu tutamaliza na sponsors. Mmekuwa Mara Women Gala Awards mmekuwa mkishirikiana vipi na serikali kuhakikisha kwamba mnaendelea kuempower zaidi wanawake ili waweze kufikia ndoto zao?
Kwanza kabisa nipende tu kusema nipende tu kuishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Yes, Suluhu Hassan.
Hassan.
Kwa kweli ni serikali ambayo imetufanya sisi wanawake, kwanza unajiuliza kama mama ameweza, mimi ni nani? Emiliana Range. Kwa hiyo unajua kuna namna ile unafanya, yani kwamba mama ameweza na mimi unafanya ili usimwangushe mama. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo ame empower wanawake katika ngazi ya halmashauri. Kuna mikopo inaitwa mikopo ya mama.
Mikopo ya asilimia 10 ile,
Na ndo sababu siku hii ya Mara Women Gala Awards tutakuwa na mtu anaitwa CDO Nyamjungu. Huyu ni Community Development Officer ambaye atakuja kuelezea namna nzuri na atawashirikisha kina mama namna nzuri na ni namna gani waheshimu hii mikopo na kuiendea vyema na iweze kuwafanya kina mama waweze kupiga hatua. Kwa hiyo hayo nadhani ni mashirikiano mazuri sana na serikali, kwa sababu tumeona ni kwamba inaweka mazingira mazuri sana kwa mwanamke kujiweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru Mama Samia kwa hii mikopo ya halmashauri ambayo ni maarufu kama mikopo ya mama. Tunaziita pesa za mama.
Na pesa za mama.
Yes.
Let's speak about the sponsorship. Kama wapo au hawapo, unawakaribisha, it's your time.
Okay. Nipende tu kusema sponsors ambao tayari tunaenda kuwa nao, tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmeonyesha na ambavyo mnaonyesha ushirikiano, na nipende tu kutoa wito kama ambavyo nimesema awali, kama kuna sponsor yeyote yule kutoka huko nje, hata nje ya Tanzania, kwa sababu nje ya mkoa wetu wa Mara, nje, kwa sababu si mkoa wa Mara tupo jirani Na Kenya.
Na Kenya.
Yes. Kwa kama kuna mtu yeyote ambaye yuko interested, tunamkaribisha sana. Na kama ambavyo nimetoa namba 0753 37 47 00 ni namba ambayo ukipiga tutakupa maelekezo mazuri namna gani unaweza ukashiriki na namna gani unaweza ukawa sponsor wetu.
Okay.
Yes.
Na waliopo hivi sasa unaweza kuwataja?
Okay, waliopo sasa hivi tayari tuna Mami's Underwear, Mami's Abaya, lakini pia tuna Barrick North Mara, Tuna Dicam, tuna Race Company, kampuni kubwa kabisa hii ya wakina mama. Tuna Orex. Yes, tunawashukuru sana.
Na mtazamaji, huyo ni mratibu wa Mara Women Gala Award Emiliana Rangi ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa kuelekea tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2026, siku ya utoaji tuzo ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa, lakini pia ameweza kuelezea jinsi ambavyo kwa wewe Mtanzania hasa mwanamke ambaye una uchu wa kufanikiwa unaweza kushiriki vipi, lakini pia akasema sehemu ambapo tiketi zinapatikana. Lakini kubwa zaidi, tukio hili adhimu na la kihistoria katika mkoa wa Mara, licha kuwa utakuwa ni msimu wake wa tatu, lakini pia itakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Manara TV. Sisi tutafunga safari mpaka hapo kuhakikisha kwamba tunakuletea ama tunakusogezea mpaka mlangoni kwako kile ambacho kinatokea, yaani kuanzia red carpet mpaka sehemu nzima ya utoaji tuzo, kama ambavyo alizungumza mratibu hapa, takriban vipengele 15 vitaenda kuvishuhudiwa, vinaenda kwenda kwa nani, sijui inaenda kwa nani. Hayo tutapata ndani ya Manara TV. Mimi naitwa Yusuf Joel, tukutane wakati mwingine.